Vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya Nyakati TV ambapo unapata habari mbalimbali pamoja na simulizi, na kuna simulizi nyingi ambazo tayari tumeweza kuzifanya ikiwemo simulizi ya Sitasahau Rafiki Yangu Alivyonitenda pamoja na simulizi ya Mchepuko, ikiwa ni simulizi za kweli kabisa. Lakini muda mrefu umepita sijawa na simulizi mpya hapa, na watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba kwa nini simulizi hakuna tena. Nikasema basi tutaweza kuandaa katika zile simulizi ambazo tuko nazo na kuweza kuzileta hapa ili watu waweze kuburudika kupitia simulizi hizi, lakini pia watu wapate kujifunza kwa namna moja ama nyingine kupitia simulizi ambazo zinakuwepo hapa Nyakati Simulizi. Kwa hiyo kupitia simulizi hii mpya ambayo leo nitakwenda kukusimulia, naamini kwamba kutakuwa na mambo ambayo yatakufurahisha, lakini pia yatakufundisha kwa namna moja ama nyingine. Na simulizi hii ni simulizi ambayo imesimuliwa na mwanadada, ikiwa ni mwanadada ambaye anaitwa Runa. Na kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, nimeweza kutumia jina la Runa, lakini sio jina lake halisi, ili tuweze tu kupata picha kwamba ni mwanadada, lakini hakutaka jina lake liweze kutumika hapa, ndio maana nimeweza kutumia jina la Runa. Na simulizi yake ni simulizi ambayo anatueleza kwamba yeye alisoma shule na kuweza kumaliza akiwa Dar es Salaam pamoja na chuo, na baada ya kuweza kumaliza chuo aliweza kupata kazi. Nasema kwamba kazi niliipata nikiwa Dar, nikafanya kazi kwenye kampuni fulani ambayo inahusiana na masuala ya research, na baadaye nikahamishiwa mkoani. Ila kwa bahati nzuri mkoa ambao nilihamishiwa ni mkoani kwetu, yani ni mkoa ambao nimezaliwa, wazazi wangu wanaishi huko, lakini pia boyfriend wangu ndio sehemu ambayo anaishi. Kwa hiyo haikuwa ni sehemu ngeni sana, licha ya kwamba nilipata uhamisho kwenye wilaya tofauti na nyumbani na sehemu pia ambayo boyfriend wangu anaishi. Mwanzo niliporipoti kazini, nilipata shida ya kuweza kupata nyumba nzuri ya kuishi kwa sababu ilikuwa ni eneo la kijijini na nilitamani kuweza kukaa nyumba nzuri. Lakini kwa kuanza ilibidi nikae nyumba ya kampuni ambayo ilikuwa na wafanyakazi wengine watatu wa kike walikuwa wanaishi hapo, na mimi niliweza kupewa chumba changu, ikiwa ni chumba ambacho ni master, unakuwa na choo chako cha ndani, lakini sebule na jiko tulikuwa tunashare. Unajua tena wanawake wanapokuwa pamoja, maneno yanakuwa hayakosekani. Mara mambo ya kazini yanakwenda nyumbani, mara mambo ya nyumbani unayakuta yako kazini. Kiukweli haikuwa sehemu ambayo niliipenda, lakini kwa sababu sikupata nyumba, basi ilinibidi niwe naishi hapo. Na wakati mwingine ninapofika weekend nilikuwa nakwenda nyumbani kwetu ama nakwenda kwa boyfriend wangu kumtembelea. Kwa hiyo ikawa sipati tabu sana kwenye hiyo nyumba nilikuwa naishi. Siku moja nikaweza kupita katika eneo ambalo palikuwa na apartment kama 4 hivi. Nikasema hivi kweli hapa siwezi kupata nyumba. Na wakati nasogea karibu na eneo hilo, nikakutana na mkaka ambaye alikuwa anatokea ndani ya geti ambalo lipo kwenye uzio wa nyumba hizo. Na nikamuuliza kwamba siwezi kupata nyumba hapa. Akaniambia kwamba yeye ni fundi tu, lakini akanipa namba ya mwenye nyumba niweze kumuuliza kwamba kuna nafasi ambayo naweza nikapata ama vipi. Kweli nikampigia, akaniambia moja iko wazi. Nikaomba kwenda kupaona ndani. Tukapanga kwenda kesho yake. Basi akaja, alikuwa ni mama fulani hivi wa Kichaga ambaye alikuwa na nyumba nyingi tu hapo mjini. Basi alipofika alinifungulia, nikapaona ndani na nilipapenda sana. Yaani kila mtu alikuwa anajitegemea kila kitu na palikuwa na mazingira ambayo yamepoa sana.
Ila sikuwa na hela ya kutosha kwa ajili ya kuweza kupangisha. Kwa hiyo ilibidi niende ofisini niombe wanikopeshe pesa ili nisikose kuchukua hiyo nyumba kwa sababu ni nyumba ambayo nilikuwa nimeipenda sana. Basi siku ziliweza kupita na nikapata pesa, nikamwambia mwenye nyumba, akaja, tukatia saini, akaniambia kwamba kwenye nyumba hiyo mimi ndo mpangaji wa kike peke yangu, wengine watatu ni wanaume na mara nyingi wanakuwa wako busy sana, kwa hiyo hawashindi hapo nyumbani na ni ngumu pia kuweza kuonana. Akaniambia ananiomba mimi niweze kuwa msimamizi wa mazingira ya hiyo nyumba kwa sababu wengi wako bize wenzangu na wamekuwa hawafuatilii nyumba hata panapoota majani ama mazingira ya maua yanapokuwa machafu. Hakuna mtu ambaye anafatiliza, yeye peke yake ndo anatoka nyumbani kwake anakuja kuwasaidia kutengeneza maua. Lakini kwa sababu mimi msichana nimefika, basi alitegemea kwamba nitaweza kusimamia swala zima la usafi. Basi siku hiyo nikafanya usafi, nikisaidiwa na wafanyakazi wenzangu, kisha nikahamia. Nikaweza kumtaarifu mpenzi wangu Ali kuwa nimeweza kuchukua mkopo ofisini ili niweze kupangisha nyumba mpya ambayo nimeipata. Kwa hiyo niliweza kumuomba pia aweze kunisaidia kulipia. Basi alikubali na akasema kwamba atakapopata nafasi atakuja kwa ajili ya kuweza kunitembelea. Na kweli tangu nimehamia sikuona mtu ambaye anatoka ama anaingia kwenye nyumba hizo nyingine. Kwa hiyo ikawa najiuliza kwamba wenzangu wako wapi, lakini kwa sababu tayari mwenye nyumba alikuwa ameshaniambia, sikuwa na hofu sana. Baada ya siku kadhaa, wapangaji wenzangu wawili kwa wakati tofauti wakaja kunigongea. Ilikuwa ni usiku, nadhani waliona mwanga wa taa wakajua kwamba niko ndani. Wakajitambulisha na mimi nikajitambulisha na tukapeana namba. Basi wakaniambia kwamba kama kutakuwa na chochote tutaweza kufahamishana kwa njia ya simu kwa sababu wao wanafanya kazi ambazo haziwaruhusu sana kuwepo nyumbani. Kwa hiyo ikawa kuna mmoja ndio sijamuona na sikujali pia, kwa hiyo nikaweza kuendelea tu na maisha yangu mapya kwenye hiyo nyumba. Ilikuwa ni maisha ambayo niliyapenda sana. Mazingira yake yako vizuri na palikuwa pametulia, pana utulivu mzuri. Kila mtu alikuwa anaishi maisha yake bila kuweza kuangaliana wala kufatana kwa chochote. Sasa siku moja ilikuwa ni weekend. Sikwenda kazini wala sikwenda nyumbani kwetu wala sikwenda kumtembelea mpenzi wangu. Nilibaki tu nyumbani, nikawa nafanya usafi wa ndani kwangu, nikafua nguo, kisha nikatoka nje kwenda kuanika. Kwa sababu kamba tulikuwa tunatumia za pamoja, ila mara nyingi ni mimi tu ndo nilikuwa nazitumia kwa sababu wenzangu sikuwahi kuwaona hata wakifua nguo. Yaani sijui anapeleka kwa dobi au anapeleka wapi kufuliwa nguo zao. Lakini kwa sababu wote walikuwa ni mabachela, basi mara nyingi ilikuwa siwaoni wakiweza kufua nguo zao. Sasa wakati mimi naanika nguo, nilianika, lakini nikawa na anika pia na nguo zangu za ndani. Mimi huwa nazikusanya nguo zangu za ndani kwa wiki nzima, alafu weekend ndo nafua naanika nje ili ziweze kupigwa na jua kwa ajili ya kuweza kujiepusha na maradhi mbalimbali ikiwemo fungus. Sasa wakati namalizia kuanika nguo zangu ikiwemo nguo za ndani, mara nikasikia sauti kutoka nyuma yangu ikisema kwamba usianike chupi zako hivyo bwana, wengine tukiona hivyo tu akili zinahama. Nilikasirika kidogo, nikageuka kuweza kumwangalia ni nani ambaye ameniambia hivyo. Nikakutana na mkaka. Alikuwa ni mkaka fulani hivi mrefu, alikuwa ni maji ya kunde, sio mnene sana wala sio mwembamba, na alikuwa na ndevu kiasi. Alikuwa ananiangalia kwa tabasamu. Nikamwambia sawa, nitazifunika. Na sikujua kama kuna mtu ambaye yupo, ndo maana nikaweza kuziacha wazi. Nilidhani kwamba wote mmetoka. Nikamjibu hivyo. Akaniambia nakutania tu. Alafu akaniuliza unaishi hapa? Nadhani aliniuliza hivyo kwa sababu kati ya hao wakaka wawili niliowahi kuwafahamu hapo mwanzo ambao ni wapangaji wenzangu, mmoja wapo alikuwa ni polisi. Huyu alikuwa anabadili sana wanawake. Yaani alikuwa anabadili wanawake kama nguo.
Nadhani hiyo ndio ilimsababisha aweze kuniuliza kwamba naishi hapo, ama alihisi kwamba ni mmoja kati ya wanawake tu ambao labda nilikuwa naletwa na huyo jirani yake ambaye ni polisi. Niligundua hilo baada ya kukaa hapo kwa muda mrefu, ndio nikajua kwamba nilivyoulizwa siku ile ilikuwa namaanisha nini. Nikamjibu kwamba naishi hapa, nimehamia siku si nyingi. Nilimjibu huku nikimuonyesha mlango wa nyumba yangu ninapokaa. Akaniambia karibu sana. Mama mwenye nyumba aliniambia kwamba kuna mgeni ila sikuwahi kuonana na wewe. Nikamwambia ni kweli, huwa tunapishana. Basi kila mtu akaendelea na shughuli zake, lakini mimi nikajikuta kila mara namfikiria tu yule kaka. Nilikuwa namfikiria ila nampotezea. Yaani siku nikiwahi kurudi nyumbani najikuta tu naangalia getini muda wote kuona kwamba je, naweza nikamuona. Kama nikiwa ndani basi nachungulia dirishani kwamba inawezekana nikamuona. Ikitokea mtu amefungua geti basi nachungulia tena kuangalia kwamba inawezekana yeye ndo anaingia. Nilijikuta tu nikiwa natamani kuweza kumuona. Yes, hiyo ndio sehemu ya kwanza ya simulizi ya jirani, ikiwa ni simulizi tamu sana, simulizi nzuri ambayo naamini kabisa utaipenda ukiweza kuifuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini pia ili nijue kwamba tuko pamoja kwenye simulizi hii, usiache kuweka comment yako hapo chini ili kuweza na mimi kupata kujua kipi ambacho unakipata kwenye simulizi hii.